Okay, tutaendelea na tool inayofuata ambayo tool inayofuata hapa hivi ni kuchora line. Okay, tutakuja kwenye sehemu inayofuata ambayo ni line, tuta click. Tukisha click tutashuka hadi kwenye gazeti letu. Bado samahani, tuna click kama hivi. Tutakuja kwenye gazeti letu hapa. Okay, tunaiposition line yetu hapa hivi. Tutabonyeza left click na shift, tutachora line yetu. Okay, itaishia hapa. Baada ya hapo tutaanza kuachia left click na achia na shift. Then baada ya hapo tutapanda juu huku. Okay, tukishafika hapa tunakuja kwenye kupaka rangi sasa hii line yetu. Tutabonyeza kama hivi, tutakuja kupaka chaguo, sisi tutaweka rangi nyekundu kama hivi. Okay, tayari. Baada ya hapo tutakuja kuikuza tutaikuza. Okay, kama hivi. Baada ya hapo tutakuja kuchagua sasa ni laini gani tunaitaka iwe laini gani. Tutaangalia kama vidoti vidoti hivi nini, kama hivi itakaa hivyo. Okay, baada ya hapo, okay, tena hapo tunaweza tukabadilisha labda laini yetu iweje kama hivi. Tutakuja labda tutaweka ya hivi kama mnavyoona hapo hivyo. Pia tunaweza tukabadili tena tukaweka ya aina yoyote, yani ile wewe unapenda kama hivi. Okay. Baada ya hapo tutashuka huku, tutabonyeza kama hivi, imeishia hapo kama mnavyoona.